Lile busu hajalipata kitambo jomba, kalipata jana. Lile busu hajalipata kitambo jomba, kalipata jana. Wale watu wa hela zao. Sawa bana, mwamba anataka kutoa defender range. Wewe una hela hiyo ndugu yangu? Wewe kuonga 50,000 hapo naona shida wewe. PTV. Wewe umeshawahi kuonga talaki kwa mwanamke? Kama ukutaka change chongea Harmonize, yaani umeonga laki afu unataka change. Watu wanaonga range mbili na watu hawajazifikiria. Umeonga duka hawajafikiria. Sasa hivi defender ile pale inaondoka zake.
Na duka lilifungwa.
Alafu mashallah. Umeelewa sijui. Duka lilifungwa sema maokoto lilipungua. Wale kipindi kile walikuwa wakipata maokoto hawaendi dukani kununua nguo tena. Wanatumia afu wanakuja kwa mshua.
Kuja kuokota tena.
Harmonize anawasulubu sana vikongwe na watu wenye akili zao hapa mjini, lakini pesa ni hela tu ndio namsulubu bro.
Jeuri ya pesa.
Na Diamond anaposumbua. Hela tu mama. Mimi nakwambia sasa hivi ni Diamond lips denda. Zamani ilikuwa sio lips denda. Midomo imekuwa imeungua sijui na vipisi sijui. Lakini sasa hivi anakuambia nyota lips denda, hela inaongea. Sherehe ya Paula na Marioo. Lakini aliyetendi Harmonize na Kajala.
Yaani
Majani mwenyewe hajatendi.
Majani.
Sijui alijificha wapi.
Lakini aliyesababisha Harmonize akambusu Kajala ni Juma Lokole, ndio
Aliyesababisha Harmonize ambusu Kajala ni moyo wa Harmonize na moyo wa Kajala. Sio Juma Lokole. Juma Lokole ana mambo yake.
aliyemshawishi Harmonize kumbusu Kajala ni Juma Lokole.
Hamna aliyemshawishi Harmonize wala Kajala pale. Mahusiano yashawishiani bana. Mahusiano jishawishi mwenyewe.
Lakini ulimuona Juma Lokole alichokuwa anakifanya?
Usinitajie bana huyo mtu bana. Wewe bana vipi?
Kwani kuna ugomvi na yeye?
Sitaki unitajie jina la Lokole, sitaki unitajie hilo jina. Hilo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, siku ya jana bwana, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli bwana. Tuliona bwana Marioo pamoja na mke wake bwana ambaye ni Paula walifanikiwa bwana sie, walifanikiwa kufanya sherehe ya mtoto wao kutimiza mwaka moja, au sio? Tuliona baadhi ya mastaa walialikwa siku hiyo ya mtoto wao kuonyesha pia sura yake kwa mara ya kwanza. Lakini tulimuona babu wa mtoto au sio, mtoto wa Paula. Babu ni P Funk Majani, Majani wengi wanamfahamu, lakini pia tulimuona babu wa pili, mtoto na babu wawili. Babu wa pili ni Harmonize na alikuwepo pale na tuliona shamla shamla pale, lakini pia Harmonize wanamuita babu wa kufikia. Lakini pia tulimuona bibi ambaye ni Kajala. Kwa mara ya kwanza kabisa Kajala amempata mjukuu wa kwanza Amara, au sio? Mambo yakawa ni mazito kweli kweli. Sasa nikaona nizungumze na MENEJA Dingano. Kuna muda tuliona Harmonize ameamua kumpa nafasi Kajala, wakaanza katikiana pale viuno sijui na nini na nini na nini, wakaanza kudekeza dekeza pale kunong'ona nong'ona na nini, lakini baadaye kabisa tukamuona Harmonize amembusu Kajala kwenye shingo, lakini Harmonize akamwangalia jicho la mahaba kweli kweli kwamba umesharejea kwenye himaya ya Konde Gang kwa mara ya tatu. Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza. Oi bwana, mambo unaona mambo ni mazuri huko.
Kwa hiyo Harmonize kumbusu Kajala tatizo. Si ex wake. Na wamekutana kwa sherehe, lazima tofauti ziondolewe, maisha mengine yaendelee. Kwa nini Diamond na Harmonize walikutana wapi? Si Ikulu. Wana beef, lakini kwa nini Ikulu walikuwa pamoja? Itifaki.
Mambo haya.
Alishaambiwa Mwana FA, watu wako hawa vita vita zao za mtandaoni huko. Hapa ni mwendo wa kula, wakishatoka hapa waende kagombana gombani vizuri mbele. Hawajashikana mikono baba. Kwa hiyo protocol ilifuatiliwa babu.
Kipindi kile kwenye futari.
Na mkashangaa wameshikana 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 wameshikana. Baba, Ikulu ule sehemu takatifu, ugomvi wenu mimi na wewe huko. Tukifika pale cheers. Na tano nganga tunagonga. Tukitoka pale kama tunanuniana kama kawaida.
Au sio? Bwana mambo yale bwana.
Twende na mkasa.
Vipi lakini ulionaje kwanza zile shamla shamla mtoto wa Paula kutimiza mwaka?
Nione kitu gani kipya? Sioni kipya kwa Kajala na Harmonize. Sawa bana. Sioni kipya Harmonize kumchumu Kajala kwa sababu kasha mchumu kuanzia kitandani mpaka chumbani. Wewe umeshangaa nini bana?
We, kwa hiyo pale hamna ugeni.
Mimi nikashangaa, si ndio bana, kumuona labda mzungu kutoka China huko au Ulaya huko anamchumu pale sawa, lakini Kajala. Tutafuteni hela kuanzia vijana, waandishi na watu wote.
Kwamba
Huo udaku utawaua. Wale watu wana hela zao. Sawa bana, mwamba anataka kutoa defender range. Wewe una hela hiyo ndugu yangu? Wewe kuonga 50,000 hapo naona shida wewe. PTV. Wewe umeshawahi kuonga talaki kwa mwanamke? Kama ukutaka change chongea Harmonize, yaani umeonga laki afu unataka change. Watu wanaonga range mbili na watu hawajazifikiria. Umeonga duka hawajafikiria. Sasa hivi defender ile pale inaondoka zake.
Na duka lilifungwa.
Alafu mashallah. Umeelewa sijui. Duka lilifungwa sema maokoto lilipungua. Wale kipindi kile walikuwa wakipata maokoto hawaendi dukani kununua nguo tena.
Wanatumia afu wanakuja kwa mshua.
Kuja kuokota tena.
Sema mimi siwezi kuongea sana kwa sababu sijapata jamani, nimemdia moja nijibu kama mudiana au la. Kwa sababu unaweza ukalopoka hapa alafu mambo anakuambia tena place muombe samani ndio yale yale hapo shokweni yale. Kwa hiyo mimi sitaki kurudia makosa tena. Kwa hiyo wakirudiana itakuwa poa, wasivyorudiana itakuwa vyema.
Lakini
Ila jana nimependa situation iliyotokea pale. Sherehe ya Paula na Marioo. Lakini aliyetendi Harmonize na Kajala.
yani
Majani mwenyewe hajatendi.
majani
Sijui alijificha wapi. Harmonize anawasulubu sana vikongwe na watu wenye akili zao hapa mjini, lakini pesa ni hela tu ndio namsulubu mtu.
jeuri ya pesa.
Na yeye Diamond anaposumbua. Hela tu mama. Mimi nakwambia sasa hivi ni Diamond lips denda. Zamani ilikuwa sio lips denda. Midomo imekuwa imeungua sijui na vipisi sijui. Lakini sasa hivi anakuambia nyoteni lips denda. Hela inaongea. Yes, kwetu tutafuteni pesa. Mimi nimefurahi Harmonize kuwa na Kajala jana kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Nimefurahi happen yao, nimefurahi hata sherehe yenyewe jinsi ilivyotamatika nimeipenda, au sio bana? Nimempenda vile vile Kajala. Jana Kajala ameonyesha kwamba ameonyesha ni mtu mwenye furaha.
Kajala huyo bibi,
Yes, kwa mara ya kwanza mimi ninavyomuona, yes. Na Kajala kila siku ninavyozungumza nawaambieni kila siku kwamba Kajala bado anampenda Harmonize kwa sababu hata kwenye sikukuu ya Valentine Day hakuposti hata ua. Kaposti yeye na familia yake tu. Maana yake haja move on kwenda kokote. Sawa bana. Kwa hiyo mimi wakirudiana itakuwa poa. Na wasivyorudiana basi mashallah maisha mengine yaendelee. Ya vitu kama hivyo.
au sio bwana? Sawa. Ilipigwa nyimbo ya furaha, niliona pale Kajala anacheza ile nyimbo ya furaha yangu ni wewe, yaani kwa tabasamu kweli kweli, huku akiwa anamshikashika Harmonize pale.
Ya ni ndio maana nimekwambiaje? Harmonize anampenda Kajala, Kajala anampenda Harmonize.
Jamani, nimesikia huko.
Nyinyi waandishi nyinyi waandishi ndio mnaharibu mahusiano ya watu mjini hapa. Mara Zuchu anapigwa vitu vizito, mara Rita amefanya hivi. Yaani nyinyi ndio mnapampisha pampisha mambo. Lakini wenyewe hapo wanauliana masimu kwa macho matatu, kimya kimya. Mmesoma sijui? Yes. Na mimi ningeomba kitu kimoja, kama Harmonize anaamini kabisa kununulia Kajala, basi hizi heka heka hizi zipunguze. Kimya kimya.
Okay.
Kama defender imeisha.
Sawa.
Aonekane gym na sehemu zingine.
Okay. Wakati Kajala anapigwa busu na Harmonize, niliona Kajala kama hisia zimempanda hivi. Wewe ulinoti kitu gani?
Sio Kajala hisia zilimpanda. Kajala alishaona tupo kwenye bedi hapa. Mmesoma sijui. Sasa mpenzi wake. Lile busu hajalipata kitambo jomba. Kalipata jana. Alafu na defender iko nje pale. Wa, mimi mwenyewe nakuwa na msisimko. Najua yes defender yangu iko nje.
Kwa hiyo
Sio wenyewe mafans huko tumefurahia lile busu.
ina maana kwamba Kajala alimisi busu.
Wewe unafikiri busu unapata pata tu kila sehemu. Na unaweza kuwa na mpenzi mwanangu kakaa naye hata miaka miwili usipate busu lake.
Sema kweli.
Ukaona mchepuko tu unapata busu, unapata kila kitu. Busu sio kila kitu unapata. Unaweza kuwa na mkeo ndani busu asikupe, lakini mchepuko akakupa busu na mambo mengi akakufurahisha.
Hebu busu pale tuone mbele ya kamera.
Wapi?
Busu pale.
Ah, mimi sio Harmonize wewe. Sasa ni busu kamera ni busu nini? Au ni busu Kajala? Ah, kama Kajala ishabusu. Kama Kajala ishabusu. Ah, Kajala. Kajala mimi namkubali. Wana mambo mambo tu sometimes ajabu ajabu watu wa kike, lakini mwisho wa siku tukirudi kwa mahusiano na bosi wetu. Wenyewe wameshakwambia bosi akialisha zoa. Au sio baba? Sasa umwambie bosi nawe zoa hapa. Wewe kazi yako ni Hoja msikie baba leo mimi bosi wangu akialisha ninazoa. Ukimwataki uko naye mimi kwa baya kwa zuri. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hii na tumeshaambiwa kwamba tuwasamini matajiri. Na mimi bosi wangu namlinda. Ndio maana nimekuambia silopoki sana hapa. Sije nikapigwa simu baadaye. Bana wewe sasa hivi kuanzia leo hapa mimi na sisi na wewe maisha yanaendelea hivi.
Okay.
Tukashindwa kuonekana onekana.
Unaambia kwamba Juma Lokole ametumia nguvu kubwa sana kumrudisha Kajala mjengoni.
Katika engo ambayo sitaki kuizungumzia, nadhani mwenyewe unaelewa kuhusu huyo mtu, sitaki kumzungumzia. Hiyo kwa huyo mtu no comment, tuendelee na mambo mengine.
Lakini aliyesababisha Harmonize akambusu Kajala ni Juma Lokole, ndio
Aliyesababisha Harmonize ambusu Kajala ni moyo wa Harmonize na moyo wa Kajala. Sio Juma Lokole. Juma Lokole ana mambo yake.
aliyemshawishi Harmonize kumbusu Kajala ni Juma Lokole.
Hamna aliyemshawishi Harmonize wala Kajala pale. Mahusiano yashawishiane bana. Mahusiano jishawishi mwenyewe.
Lakini ulimuona Juma Lokole alichokuwa anakifanya?
Usinitajie bana huyo mtu bana. Wewe bana vipi? Unataka tuongee vingi hapa, si ndio?
Juma, kama vile tuliona waliondoka pale kwa furaha. Kajala na Harmonize waliondoka pale jana. Hivyo walienda kwa Harmonize au walienda
Kajala alibaki nyumbani kwake, Harmonize akaenda nyumbani kwake na Zuu. Full stop.
we?
Yes.
Inasemekana kwamba Kajala jana aliondoka akaenda nyumbani.
Kama alienda wewe ulimuona? Mimi mwenyewe sijamuona, nitakwambiaje ameenda? Wewe mbona mwandishi unakuwa mdaku?
Kwa hiyo ina maana pale kila mtu aliondoka kivyake.
Kuna paparaza aliyempiga picha Kajala ameondoka hapa na Harmonize au ameondoka kimpango au taxi bubu amechukua taxi bubu.
Unaambia kwamba sasa hivi ni pika pakua tu wako pamoja.
Kama pika pakua mimi sijaona.
Nimewaona jana. Labda muwaona wewe.
Wewe ukiwa pale Konde Gang huoni chochote?
Mimi sipo Konde Gang kama unavyofikiria wewe. Mimi Konde Gang sio kama napika chakula pale kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 4 usiku. Sawa?
Labda msomi.
Pale unaenda kwa taratibu maalum. So unaenda enda tu. Kwa hiyo mimi nienda pale kama angalia Kajala yupo ndio kuambia wewe, si ndio?
Kwa hiyo ukifika pale unakula msosi huulizi nani kapika.
Eh?
Eh?
Sio wafanyakazi wako ndani mle. Ndani mle kuna wafanyakazi shehe zaidi ya 5, 7, 8.
Wewe unapakua tu pale.
Mimi naingia sebuleni nachukua msosi na gonga natembea zangu.
Lakini
Sina muda wa kuuliza uliza vitu ambavyo havinihusu.
hausikii kule juu kule nyumbani kwa Harmonize kule juu.
Sitaki hata kuchungulia juu, kuna Kajala, kuna Posho Queen, kuna Abby Chams, sitaki kujua.
Naambia kwamba sasa hivi
Mimi kazi yangu nikienda pale ni kwa Harmonize, kama nina shida naye yeye, kama kuna maokoto maokoto napita hivi. Tena hata dakika 10 sichukui. Nimeshapepea. Mambo ya ndani hayanihusu.
naambia kwamba maumivu mazito yanaenda kwa Abby Chams sasa hivi.
Abby Chams
Anapitia wakati mgumu.
kivipi?
Hivyo hivyo.
Sasa napita wakati mgumu vipi? Wewe unaniambia Kajala anapika chakula, anapakua, ana kila kitu. Sawa bana. Sisi tunamjua Chams ndio kila kitu.
Maana Chams alikuwa amefika pale sasa hivi.
Wapi? Kufika wapi?
Alikuwa anaimbiwa sasa hivi haimbiwi tena.
Abby Chams yuko mjengoni bana.
We.
Sasa kama kawaida yake.
Kwa hiyo jana
Nimekuambia hivi, kama utarudiana itakuwa poa. Kama hujarudiana, Abby Chams yupo. Issue ndogo tu.
anaonaje sasa hii situation?
Nani? Kwanza lazima tuheshimu kidogo. Ndio maana kuna muda mwingine sitaki kutoka nje ya interview. Si ndio bana? Tunapomzungumzia Kajala na Harmonize tukisema tumzungumzia na Abby Chams, naweza nikapigwa simu baadaye. Sababu tunachanganya changanya sasa. Mboga ya majani, maharage, mchuzi, samaki humo humo. Hujui unaenda kualishia wapi. Umeelewa shehe wangu? Kwa kama tunaenda kwenye engo ya Chams, tuende kwenye Chams. Engo ya furaha ya Harmonize ya jana pamoja na ex wake, tuende kwenye ex wake. Unasema sijui na mheshimu Abby Chams kama Shemela.
Sawa. Lakini kwa kumalizia, unavyomuona Kajala, umegundua kwamba alimisi nini kwa Harmonize?
Kwa Kajala? Kajala amisi nini? Anamisi vitu vya thamani. Amisi nini? Anamisi defender ile. Sawa bana. Anamisi mjengoni pale. Sawa bana. Anamisi vile vibunda vibunda, vijimu vijimu kidogo, vizawadi zawadi. Yule kila weekend kipindi kile Zanzibar, South Africa. Zanzibar, South Africa na Paula wanakula maji.
Kwa hiyo sasa hivi ana
Sasa hivi kama kweli atarudi mjengoni, atumruhusu kwenda hata Zanzibar. Asije akatunani tena kama mwanzo. Akafungua banda.
Okay.
Mshike mshike ndege tunduni.
Unatamani Konde Boy na Kajala wafunge ndoa?
Sana. Kwa sababu Kajala umri umeenda, ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo kimoa atamsumbua. Tofauti na wana 2000 hapo.
Kwenye swala la dini vipi? Dini tofauti pale.
Dini basi kuna ndoa za serikali bana. Jux ameoa dini, ndoa za dini ngapi? Tatu. Mila, Kiislamu, Kristo, zote za kwake na mioa ndoa.
Okay.
Kuna dini tatu pale. Hivyo.
Kwa hiyo Juma Jux kaoa dini tatu zote, kapita.
Tatu, mila nne. Mila na desturi ya Kinigeria. Na yule mwanamke yule Mkristo kwao, Juma Muislamu, na huku nini? Makonde. Maana Juma kwao Nachungwea au Luangwa.
Wewe kumbe ni kaka yake Harmonize huyo.
Si anajifunga data tu hapo. Wajomba zake wote wako Lindi hapo na kanga chips.
Kwa hiyo ina maana kwamba Juma Jux akionekana na Harmonize maana yake big platinum kule kidogo.
Na hatuna mpango naye sisi bana. Sisi wa nini huyo? Yeye si yuko upande wa pili kule. Amekodi ndefu nasikia yeye mpaka sasa hivi jali.
E bwana, huyu ni MENEJA Ding'ano amezungumza situation ya siku ya jana Kajala na Harmonize.
Dunia ina mambo.
Nadhani wengi mliona pale shamra shamra za pale. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ni mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana kwa time yako. Asante sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.